Kivyele. Basi ndugu yangu nimekuelewa. Acha niwahi nyumbani.
Haya, hamna shida.
Aya.
Haya.
Aya, tutaonana siku nyingine.
Mimi sikusindikizi ndugu yangu.
Aya, hamna shida.
Haya, haya.
Mganga samani, taarifa zako nimezipata, najua umewasaidia wengi, na ndio maana mimi hapa nimekuja kwako ili nielezee shida zangu. Mganga, mi mwanzo biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri sana na
Wacha kabisa, hiyo sio kazi yako kunielezea. Mizimu yangu itanielezea na kunijuza kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Sijui unanielewa?
sana kuelewa mganga.
Ni kweli kijana, ulikuwa na biashara ambayo kwa siku ilikuwa inaweza kukuingizia kiasi cha pesa kirefu kama 600,000 hivi.
Mtaalamu, ni kweli kabisa. Umejuaje mtaalamu?
Umekuja kwa mganga Kijola mwenye mizimu yake na nguvu tano kutoka kwenye falme tano za kuzimu. Lakini kwa sasa hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza kuingiza 30,000 tu.
Ni kweli kabisa mganga, wala uniongopei, unaongea kweli kabisa.
Inavyoonekana ni kwamba kazini kwako kuna watu walikuja kuweka mambo yao,
Au watu gani mganga?
lakini hao watu sio wakubwa kumzidi mganga Kijola. Mimi sifeli na sijawahi kufeli na haitokaa ikatokea hata siku moja. Walikuja kuzuia kazi yako isiweze kwenda kama ilivyokuwa mwanzo, na ndio maana unapokea 30,000 kwa siku. Lakini usiwaze, usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. Unachotakiwa kukifanya ni kuniamini kwa kile ninachokuelezea.
Sawa, mimi nakuamini mtaalamu.
Sijui unanielewa vizuri.
Sawa mtaalamu.
Lakini tukiachana nao, naona kuna kiumbe kingine tofauti nao ambacho kimehusika kwa kiwango kikubwa sana kuchafua nyota yako.
Mtaalamu, kiumbe gani hicho?
Mimi ndiyo mganga Kijola. Nitakachokwambia unatakiwa kuniamini. Je, uko tayari kuniamini? Maana huyo mtu ni mtu wako wa karibu sana.
Mimi mtaalamu niko tayari kukuamini na ndio maana nimekuja hapa kwako.
Ni mrefu, ni mweupe, ni Mchaga, mtoto wa Moshi, lakini amekulia Arusha, na inavyoonekana yupo karibu sana na wewe, na maanisha unalala naye kitanda kimoja.
Lakini mganga, huyu unayemzungumzia ni mpenzi wangu, na hivi karibuni tumeahidiana kwamba sio muda mrefu tunaoana.
Emwa, ndiyo huyo huyo, na najua kwamba mna ahadi kubwa za maisha, lakini huwezi kuamini. Ndiyo maana nakusisitiza uzidi kuniamini ninachokwambia.
Mimi mtaalamu nakuamini.
Huyo mwanamke ana wanaume wengi sana, namaanisha zaidi yako kuna wanaume wengine,
Ana wanaume wengi.
nao wanaume alionao wengi wao wana nuksi, mikosi. Anapolala nao wanaume akaja kukutana na wewe tena, ndo anachafua nyota yako.
Sasa mtaalamu, unanisaidiaje hapo?
Usiwe na shaka wala wasiwasi, kwa sababu umefika kwa mganga Kijola, mganga mwenye mizimu yake kutoka falme tano za kuzimu. Nguvu za upepo, nguvu za jua na nguvu za mvua. Sijui unanielewa.
Sawa, nakuelewa mganga.
Hakuna kinachoshindikana. Amini na kwenda kukusaidia.
Sawa mganga.
Amini na kwenda kukusaidia kama utafuata masharti yangu, mganga Kijola.
Sawa mganga Kijola, naomba unisaidie kwa hili.
Unaiona hii dawa?
Naiona mganga.
Hii ni hela ya zamani, lakini ni dawa. Najua huwezi kunielewa, lakini nakupa masharti na maelekezo jinsi utakavyoweza kuifanya hii dawa. Nitakupa hii dawa. Unatakiwa uende ukaioge hii dawa. Baada ya kuoga, namaanisha iloweke kwenye maji, alafu maji yake uoge. Ukimaliza hii dawa ifunge vizuri, ifungashie huko chini ya kitanda uvunguni. Hakikisha ndani ya siku 7 hautofanya mapenzi na huyo mwanamke anayekuchafulia nyota,
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
na usije ukaruhusu kufanya naye mapenzi. Na kama akitaka kuendelea na wewe, basi mlete mimi nimtibie.
Sawa, nitafanya hivyo.
Puliza mara mbili.
Sadaka unatakiwa kutoa shilingi 1,000 tu.
Mtaalamu, 1,000 unamaanisha 1,000,000 au 1,000 nayojua mimi?
Ni 1,000 ya shilingi ya Kitanzania. Dumbukiza humo. Emwa, nenda ukafanye nilichokwambia.
Sawa mtaalamu.
Usisahau kusema asante kwa mizimu yangu.
Sawa mganga Kijola, na nitajitahidi na nitakuja hapa na nitatimiza masharti yangu yote ambayo uliyoyataja.
Usijali, mimi ndio mganga Kijola mwenye nguvu za ukoo ama falme tano.
Sawa mganga Kijola.
Nenda kijana.
Nafikiri leo ni mara ya kwanza unaniona.
Hapana, sio mara ya kwanza. Nimewahi kukuona, lakini sio ndani ya mavazi haya.
Hao uliowaona sio mimi. Ila nafikiri jina langu ushawahi kulisikia, Malkia Ekela.
Ndiyo, nimewahi kulisikia. Haya, una shida gani kwangu? Kwa nini unanisumbua? Nimekosa nini? Nimekukosea nini wewe? Unaisumbua familia yangu, unanisumbua mimi. Yaani mimi sina raha kwa ajili yako. Nimekukosea nini?
Nahitaji kulipa damu kwa damu kama ulivyolipa wewe damu ya mdogo wako.
He, huyo vipi? Sasa ni mdogo wangu yule, na ni bahati mbaya sikufanya makusudi. Lina anahusika nini na wewe? Hebu acha kunipa shida ndugu yangu. Mtoto mdogo tu unanisumbua yaani wewe. Shukuru.
Ananihusu, na ndiyo maana nikakwambia ananihusu, maana ulimwaga damu ya mdogo wako na mimi nahitaji damu kutoka kwako.
Damu kivipi yani? Na damu gani hiyo unaotaka wewe?
Namaanisha nataka ufe wewe. Wewe ni mbadala wa kifo cha mdogo wako.
He? We vipi? Sasa damu ya mdogo wangu yule ni ndugu yangu mimi. Na ni bahati mbaya tu. Saizi uje useme tu unataka damu, yaani mimi nife? Ndo unavyotaka, ndo maana yako.
Ndiyo.
Nife kirahisi rahisi.
Sasa mimi naitwa Malkia Ekela. Kama hujanijua vizuri na ukitaka kunijua vizuri, nisipate damu yako.
He, huyu yukoje? We kwani mimi na wewe tuna ugomvi gani? We ndo leo umeniona. Lakini mimi nakuona kila siku. Leo wala hata usinitishe na haya mavazi. Nakuona kila siku. Mara umevaa hivi, mara umevaa hivi, nguo za kawaida. Na ndo unayehangaika huku, mara umejigeuza. Mara sijui Maida, mara huku sijui nani yule mwingine yule. Eh? Alafu leo unaniambia Hekela. Sasa kwa taarifa yako, kama unategemea nife kilaini laini tu, sifi.
Nafikiri hujanijua vizuri kama mimi ni Malkia Ekela. Lazima nipate damu yako. Unataka utakufa, hutaki utakufa.
Sifi. Wewe chunga adabu yako. Na nikakuzabua mimi. Kwanza naona unanipotezea muda. Muangalie vile. Nataka damu yako. Nataka umfe wewe. We Israeli.
Nenda, si una haraka?